Braza, mimi na mke. Kama unavyojua mke wangu mimi nampenda tena zaidi ya sana, lakini siku hizi mimi simuelewi, amebadilika ghafla tu. Hivi juzi amerudi mida ya saa 7 usiku, afu nilivyomsogelea alikuwa ananuka pombe na sigara pia. Kinachoniumiza zaidi bro, ninapomuuliza huwa ananikaripia, sijui mimi nifanyeje sasa.
Dogo, siamini hayo unayoyaongea kwamba shemeji anaweza kafanya hivyo. Ushanielewa? Endapo tutakuta kwamba anafanya hayo, yule mwanaume ambaye anamgubuni anambadilisha, ushanielewa? Ndio tutakuwa sahani naye moja, atajua. Ukiona nyani amekataa kula ndizi, jua msimu wa mahindi unakaribia, ataniona.
Blaza, mimi na uhakika na hiki ninachokisema hapa. Alafu mimi siamini kwa hapa kabisa amenibadilikia. Sijui mimi nifanye nini.
Sikiza mdogo wangu, ukingali mtoto mdogo sana, hayo nayo yasema nitachunguza, nitaleta mrejesho.
Mke wangu, hivi ukiangalia kwenye saa yako tupo saa ngapi? Na nilikwambia urudi saa ngapi? Ulikuwa wapi?
Ila baby, unajua unanishangaza. Sasa kitu gani ambacho unasababisha kuniuliza eti masaa? Masaa? Masaa nini tena? Si nimekuachia hela ya matumizi nyumbani. Ulichokuwa unataka kwangu kipi haswa?
Ndiyo, hela umeziacha, lakini mimi sijaoa pesa, nimekuoa wewe.
Lakini mume wangu amini, unachotaka nifanye ni kipi haswa? Mimi napambana, najitahidi ninavyoweza vyote, natafuta hela. Wewe unajua ufanye kitu, ufanye chochote, wewe ni mwanaume hapa nyumbani. Mimi unanitegemea mimi sana, mimi nikikaa itakuweje? Kwa nini unataka kuniletea malalamiko ya kila siku? Ninachopambania haukioni la chini? Mbona uko hivyo la chini na wewe?
Mke wangu Hamida, unachokisema ni kweli, lakini kumbuka hela sio kila kitu. Kuna wakati mwingine mimi kama mwanaume nakuhitaji wewe, mke wangu. Kumbuka mwanzoni nilipokuwa hauna hela hizo, bado tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Okay, sawa baby, nimekusikia. Kwa hiyo ninachofanya chote sasa hivi nimeona kwako ni bure, si ndio hivyo? Mm? Kwa hiyo kama wewe umeona umenichoka, basi ninachoona acha mimi na wewe tuachane, ufuate maisha yako na mimi nifuate maisha yangu. Sijui kama unanielewa, kwa sababu ninachofanya chote kwako naona ni bure.
Okay, sawa, lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Yule mwanaume ulikuja naye hapa jana, Na una mahusiano gani naye?
Sawa mwanaume, kwa hiyo ulimuona, lakini Mungu nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo unajifikiri kwamba mimi ni mtoto mdogo eti ninachokifanya sikijui eh? Ule ndo bosi yangu. Jana usiku nimaliza kazi usiku, akaona acha anipeleke hadi nyumbani. Kwa hiyo kosa gani nililofanya akanileta kunitoa kazini kunifikisha hapa nyumbani? Kosa lipi? Mbona Mungu unaleta malalamiko ambayo haeleweki? Niambie kama umenichoka basi niambie mimi niende zangu. Wache kuna nilalamikia natoka kazini zangu nimechoka, alafu nafika nyumbani na wewe unaniletea malalamiko yako. Yapo vipi la chini? Mbona sikuelewi siku hizi?
Bosi wako kazini. Unarudi nyumbani mida ya saa 7. Alafu then unakuja kabisa na enjoy unasema, "Oh, nilikuwa kazini." Wife. Tutaendeshaje familia ukiwa kila siku mida ya saa 7 usiku? Na penyewe ulikuwa umelewa. Na sigara pia. Alafu then unakuja leo kabisa una enjoy na unanikaripia unasema kama nimekuchoka niachane na wewe. Ndio unavyovitaka eh? Ndio unavyovitaka na kuuliza ndio unavyovitaka.
Amini, ninachoona tunaenda kufikia sehemu ambayo hatutaelewana, kwa sababu mimi nipo kwenye kazi zangu, nafanya kazi zangu, na kazi ninayofanya unaona kwamba ni kitu ambacho kinachotusaidia katika nyumbani. Kwa hiyo kama unaona umenichoka, ninachoona sasa, acha mimi na wewe tuachane. Sijui unanielewa?
Oh, vipi leo ulikuwa umeenda kazini? Maana sijapata fursa ya kuja kazini pale. Vipi, ulienda kazini leo?
Yeah, leo nimeenda toka asubuhi, nimeenda nikaangalia, lakini mazingira yakuwaga mazuri. Yeah, toka pale umenipigia simu ndio nikafika, naona acha nitoke nikajiandae ili nije tukutane.
Yeah, asante kwa kuitikia wito wangu na umefika kwa wakati. Yeah, hivi yule mpuzi mwenzako yule vipi kwa sasa hivi yuko wapi? Maana ai, afu hata sipendi kusikia hata jina lake. Afu mtu mzuri kama wewe unakaa na mtu kama yule takataka yule. Ah.
Lakini baby, na mimi sikuelewi. Toka zamani, toka mwanzo nishakwambia mimi niko na wewe. Kuhusu ule achana naye, mimi niko na wewe na nakuangalia wewe. Wewe si ndio unanijali? Alafu naye namuulizia kitu gani tena?
Yeah, najua kwamba unanipenda na tena tumekaa muda mrefu. By the way, kwa upande wa pesa, upande wa hela, unajua hakuna shida.
Na ile nyumba nilikuahidi kukupangia endapo utakubali kuachana na kile kikaragosi kile. Ipo tayari. Wanamalizia kupaka paka rangi. Majuzi kati hapa nilienda kule nikawa ninaiangalia. Ujue kwamba sisi sio mafukara. Na ile company ambayo unatumika pale kama secretary, ile ni kampani ndogo tu, ndogo tu. Nina makampani mengi, ni vile tu hatujapata muda mrefu wa kukaa na tuongee. Ungeyajua mengi na utajua mengi. Sawa, lakini hata wahudumu hapa muda wote tumekaa hapa, unaweza kuita waiter na aje kutuhudumia.
Ah, baby, mimi naona kuhusu wanani wafanyakazi hapa, achana nao. Mimi ndo nimemwambia toka pale nilikuwa nimekuja, alikuwa amekuja nyuma yangu, nikasema hapana, we baki, tukimtaka nitamuita, usijali. Lakini nilikuwa nataka tuzungumze kwanza. Unajua tulikuwa tunazungumza kwa simu, tulikuwa tufanye mambo ya muhafaka, kitu cha maana. Mimi kitu ambacho ninachotaka kujua kutoka kwako, sawa? Ushaniambia kwamba hiyo nyumba usha nani hapo wanaipaka rangi, na nimefurahi kusikia hivyo baby. Hivi nikuulize tena, uko tayari ama ni ile tu zenu wanaume mnatuambia si wanawake?
Kwanza wacha nikucheke. Ati eti zetu wanaume, wanaume wapi hao? Unaniweka katika kitengo hicho cha hao wanaume unaowasema mimi? Mimi nimekwambia majuzi kati nilienda kule nikakuta nyumba wanapaka rangi. Ilikuwa ni kama Ijumaa, nafikiria kwamba leo ni kama watamaliza ama kesho. Ni wewe tu kuachana huyo kikaragosi wako uhamie moja kwa moja. Sijui wewe uko tayari kuhama hapo. Sasa ni wewe kuamua kuhamia moja kwa moja. Siku yoyote ile wakiniambia kwamba nyumba wamemaliza, wewe ndio umebaki kusema jambo hapo.
Tajiri, nakuhitaji kidogo, kuna swala nataka kuzungumza nawe tajiri.
Babe, hivi huyu fukara unamfahamu?
Mimi simjui.
Ya, kama mfahamu, wacha nimpe muda nimsikilize, sijui ana nini. Ndio ombaomba kama wengine hao. Kipi ambacho kimesababisha unisimamishe mbele ya mke wangu? Tuko tuna mazungumzo mazuri, una lipi la kuniambia?
Sawa tajiri, kwa hilo swala uliniuliza ni nzuri sana na tena ni swala jema. Kilichonileta sasa hapa, najua hii sura ni mara ya kwanza kuiona mbele yako. Kuna sehemu nyingine ambayo unanifahamu. Sasa kilichopo, yule mke ambaye umekaa naye ni mke wa mdogo wangu anayenifuata mimi nyuma yangu, na kuonya yule mke usimdanganye. Tunajua watu wenye hela zenu hizo hela zenu hizo chenchi zenu zinakuja kufanyaje? Kuharibu mazingira ya wengine. Unanielewa hapa? Kwa hiyo ninachokuomba, yule mwanamke achana naye, isipokuwa hivyo kitakachofuata utakijua.
Hivi unayemwambia hayo maneno unamfahamu kweli, ama ulikuwa umekuja kuomba, yani ni ombaomba kama wengine, alafu ukawa umeangukia kwetu pale? By the way, hii ni hoteli baa nzuri ambayo huwezi kupata vinywaji ambavyo mnaweza kunywa, maana ninyi ni wanywa viroba. Hapa viroba havipo, hapa viroba havipo. Ungelisema kwamba nikupe hata 100,000 ende kunywa viroba huko. Hizi pombe zenu za kienyeji hizo ambazo mnakunywa. By the way, hapa hizo pombe hazipo. Hayo mambo ya mtu wangu. Mambo ya mtu wangu yanakujaje hapa? Alafu ukiangalia mimi sioni mfanano wa huyu mtu na ninyi.
By the way, unaweza kwenda ulikotoka, maana sioni ambacho umekuja kufanya hapa. Sawa fukara.
Correct. Unachokinena ni sawa tu, kwa sababu kinatoka mdomoni mwako. Sawa? Ujue wanasema hivi, shukurani ya mtu anayemtendea mwenzie kwa kitu ambaye hawajamtendea ni sawasawa ya shukurani ya kuwa umemtoa malaya out. Shukurani unayempa ni mateke. Shanaelewa? Nenda kadawangie. Shukrani utaiona.
Hivi ni kweli ulivyoniambia? Ni ukweli? Haumfahamu yule mtu ambaye amekuja hapa?
So sawa, ule mimi namjua, ila kwanza samani, sikupenda kusema pale, sikupenda, ila naomba unisamehe. Ule ni kubwa wake na mume wangu.
Nashukuru kwa kuniambia ukweli, kwa kuwa mkweli. Nilipenda sana ulivyomwaibisha mbele zangu. Nadhani unaweza kuita wahudumu, tumekaa muda mrefu bila kitu chochote kile. Mtu aweze kujiachia.
Unaenda wapi? Mimi nidhani leo tutashinda wote. Ko hata Jumapili mnafanya kazi tena?
Nenda wapi? Kwani wewe kwa upande wako kuna akili zako unafikiria kama mimi naenda wapi? Mimi naenda kazini. Kwa hiyo Jumapili hauli. Eh? Hautaki kula. Naambia kama hauli, hauniombi hela chochote, hauniombi chochote, niende ndani nilale. Naambie hautaki hela.
Ndiyo tunataka kula. Sikujua kama unaenda kazini.